Oya, oya, oya.
Ni DJ B tena nikihack my airwaves, my airwaves, my airwaves.
Hustler. Looking for cash money. Hustler. Mina saka ganji. Hustler. Nikikosa leo. Hustler. Kesho pia ni siku. Hustler. Looking for cash money. Hustler. Mina saka ganji. Hustler. Nikipata leo.
Hi, my name is Alfred Mwengo. I'm an artist. Naweza kuja na show works zangu. Sasa hii painting ilikuwa inspired na vitu kadhaa. Mtu mwingine unaona kaa huyu ni dem aliniinspire, hii ni maua, mayai ziliniinspire. Yaani unaangalia tu vitu ndogo unapata inspiration kutoka hapo. Kama hii ni story ya kina Lupita Nyong'o. Anasema no matter where you come from, your dreams are valid. Quoting from somebody aliyeisema, every child is born an artist. As in, the only problem is growing up and remaining one. So as in, mi nilizaliwa kama artist kama watu wengine, but ni choose ku remain one. As in, ni kitu nimezaliwa nayo. Painting nimeanza after nimalize form 4, though nilikuwa najua naweza chora, but then as in, sikuwa ichukulia serious hivyo. Kwa venye mi hudo hustle yangu ni labda customer amekuja anataka kuchorwa, anakupatia picha yake, ama anakuja pia yeye anakaa hapo unamchora, ama tu unaweza pata wewe kama artist, as in kuna zile times uko mahali unakuwa inspired na kitu, unarudi unasema wacha ni chore kenye ile kilini inspire. Customer anajua as in you're an artist, anakupatia kazi yake, labda anakupatia order umfanyie tu. Kuna zile sasa za exhibitions, unajua as in una hold exhibitions, mnaenda mna display kazi zenu, mnaziuza from hapo. Then three, pia kupitia ma social networks, na fanya kazi yako una upload kama ni FB, kama ni kwa website, na share na marafiki. Okay, inspirations mostly kwangu ni zile ile life nimepitia kutokea niko mtoi, zile vitu pia unaangalia zina happen. As in, unajua kama artist unastahili kuona, as in the small things watu wanazipita, unastahili kuzichukua hizo, as in make a story out of it. Pata labda concept kutoka hapo kana kuinspire, unafanya kitu kutokana na hiyo. Mimi kama sasa artwork zangu mi ni paints natumia ni acrylic paints na oil paints. Hizo ndio sana sana natumia. Though kuna times zingine mtu anataka kazi, anakupatia specifications zake, labda anataka kitu labda artwork ni black and white. At the end unatumia charcoal pencils unamfanyia kazi yake, tumia labda pia ma oil pastel unamfanyia kazi zake, unatumia watercolor pia unamfanyia kazi yake. But then as in, hizo ni kulingana na specifications za customer. But sasa zangu mimi mwenyewe sana sana na deal na oil paints na acrylic. As in with painting actually, lazima kwanza ukue poa in drawing. So as in lazima ukuwe na sketch yako. Sketch lazima utataka drawing book, utataka pencils. Pencils tena si as in, si hautakuwa na pencil tu, an ordinary pencil. Lazima ukuwe na pencil ya kuchorea, pencil ya kushade, well, that is hizo 2B, 3B, 4B mpaka 6B. Then kutoka hapo sasa ukisha develop sketch yako, unakuja sasa lazima upate canvas. Canvas pia upate na frame, alafu upate na the paints. Hustle yangu mi siwezi regret. Wakitakuwa as in I had to forgo another, pursuing another course, niamue tu nitasomea art and design. Hiyo means nimewahi test kitu maana kutokana na hustle yangu. Okay, in a good month poa inaweza kuja labda from tuseme 30K hapo mpaka kama 60 hivi. So ile talent ulipewa, hiyo ndo unastahili kutumia, as in you bring out more from it. Unapata we kama uko na talent ya kuimba, kama uko na talent ya kuchora, as in pursue it to the latter, because that's where your life is. Na hapo ndio as in you can move mountains from hiyo kitu uko nayo. Kuna siku nimeipita kwa njia, alafu naona as in kando, nilipita tu kwa salon. So vile salon iko imefunguliwa, Ndani kuna vioo. Kupita nikashtuka, kuna mtu hapo ndani anafanana na mimi. So by the time ni realize hii ni salon, ni kioo, ni mimi nimejiona huko ndani. I nilifind interesting kwamba niligundua mimi sijijui. As much as mimi ni artist najua watu wengine, mimi sijijui. So nikaamua nitajichallenge nijichore. So nikaamua nifanye ka pencil work kangu. Nifanye ka pencil work kangu kulingana na vile ambavyo najijua nakaa. So hii najaribu jaribu kufanya, kidogo inanishtua saa zingine. Oh, kumbe hivi ndo niko, macho yangu kumbe yako hivi, pua iko hivi. But huyu ni mimi, siwezi change kitu.